Inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV, hii hapa ni Mbavu TV. Fanya kusubscribe, like, comment ili kwanza kupata vitu vya kijanja kama na hivi hapa. Na leo ni siku moja amazing sana. Tumepata fursa kupiga story na brother Swaga Boy, mtu ambaye anafanya vizuri hapa kwetu. Anafanya mziki vizuri, unakubalika na watu hapa kwetu. Na kwa leo kuna mimi mtangazaji wako Kudra, na kamera ikiwepo GR Brand. Ngoja tubonge naye, utakwenda kuenjoy na utakwenda kupata kile kitu ambacho labda pengine ulikuwa unajiuliza kufuatana na brother huyo hapa. Inakuwaje brother?
Fresh kama kawa, nyama kabisa.
Uko poa? Unyama? Ase, umewaka sana brother.
Mwa kawaida sana mwanangu.
Mambo ya kawaida sana.
Ya kawaida sana mwanangu.
Umekuwa mtu wa ajabu sana kwa leo.
Yeah. Kwa nini sasa mwanangu?
Labda pengine ulitaka kutupa information gani kwa kutupia mavazi kama na haya kwa leo?
Si unajua ukiwa msanii lazima uwe uko fresh muda wote, kwa sababu watu wanakuangalia muda wote, so hutakiwi kuwa vingine vingine, yani haueleweki, kwa unatakiwa uwake muda wote, ndio maana nimewaka mwanangu.
Ni nguo za aina gani wewe huwezi ukavaa?
Mimi waga sivai nguo za kufanana na watu wengine. Yaani nikiona mtu anavaa hii, afu mimi siwezi nikavaa ile nguo. Ya mimi navaaga nguo zangu za kipekee yangu, yani mimi kama mimi.
Wewe kama wewe.
Yeah.
Tuseme ukiwa kwenye sherehe upendi kujihusisha kuonekana umevaa kitu cha kufanana na mtu mwingine.
Huwa sipendi sana. Inakuwa kama vile tunaenda kucheza mpira bwana. Tunakuwa kama wanakandanda. Kwa hiyo inakuwa haipendezi. Yaani natakiwa ufanye kitu cha pekee yako mwenyewe yani. Yaani bora uwe mfano kwao.
Hivi tufahamu kitu fulani. Wewe haunaga kundi ambalo labda pengine unaweza kuwa unajihusisha nalo?
Kundi gani kama mfano?
Tuseme kwamba wewe umesema kwamba huwezi ukavaa nguo za kufanana na watu wengine, na mtu akiwa kwenye group kuna kitu labda pengine mnakiandaa, mnatakiwa mvae vitu vya kufanana.
Kila mtu huwaga anakuwa na idea yake. Natakiwa ufanye idea yako na natakiwa mnapokutana tayari kila mtu anakuona au jamaa ndo kaingia hivi, huyu kaingia hivi. Yaani inakuwa kama kidogo mnasomana kwa mchezo.
Nikiangalia shingoni licheni hilo limekutoa sana.
Kawaida sana mwanangu. Asante ndugu yangu.
Eh bwana, huyu hapa ni Swaga Boy. Na kwa leo uko nami mtangazaji wako Kudra, nyuma kamera ikiwepo GR Brand. Brother Swaga Boy, kuna kitu fulani ambacho umefanya siku hizi hapo, umefanya kazi na Nyagoman ambaye kazi yenu inaitwa Alo Papa God. Ile ngoma labda pengine imekuwa kwaje mpaka ufanye kitu kama na kile brother?
Da, ile ngoma bwana. Yaani idea ilikuja tu akilini. So nikaisoma hii idea, tukakaa na mwanangu fulani hivi anaitwa Spedi. Kwa shauri yangu akasema, da, hii ngoma kidogo ukimweka Nyago hapa itakuwa ni unyama. Akasema kweli ngoja tumcheki kwanza. Kwa tumemcheki jamaa kama ameitikia wito, ikabidi tufanye kazi kama ile Papa God. Yeah.
Tukiangalia hapa kambeni tuna mastaa wengi ambao wanafanya kazi na umesema kwamba ulikaa chini ukafikiria ukaona Nyagoman ndio anapaswa kuwa pale. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwa Nyagoman?
Amna, unajua unapoandika kitu, unapoandika ngoma, unaangalia kama unataka kumshirikisha mtu, unaangalia ngoma inaendana na mtu, kwa sababu kila mtu na style yake. Na ndio maana unapoandika unajua hii style nikimweka mtu hapa fresh. Na ndio maana mimi wasanii wote naweza nikafanya nao, lakini kitu ambacho kilinivutia zaidi ni kufuatana labda ile mikato yake ya mapiano anafanya na zile idea anazifanya. Kwa hiyo nikaona ile idea na mimi naifanya, kwa hiyo nikimweka pale kidogo itakuwa ina kitu fulani yani.
Yeah.
Na ndio maana nikawa nimemweka pale.
Labda pengine tungefahamu kitu, mapokezi ya ile ngoma mtandaoni sasa hivi yakoje?
Sasa hivi inaelekea K9 sasa hivi.
9.
Inaelekea K9 na sasa hivi na hizi inaweza katimiza sasa hivi K9 yani.
Ukiangalia mojawapo kazi ambazo tayari ushagafanya na kazi hii ambayo umefanya imekuwa ni kitu cha kitofauti au vipi?
Ni kweli kimekuwa kitu cha kutofauti sana, nisikufiche walai. Ya ndo ngoma yangu ya kwanza kupandisha K nyingi, kwa sababu mimi nilikuwa mtu sio YouTube sana. Yeah.
Eh bana, imekuwa ni kitu cha kijanja sana. Eh bana, wewe hapa ni Swaga Boy. Tukiangalia kwenye support ya kuandaa video ilikuwaje pale?
Support ya kuandaa video hoya tumegharamia sana mwanangu. Sio mchezo, na ukiangalia madini ambayo yamefanyika mle kwenye video ni makubwa sana. Ina maana kuna hela ambayo imefanya kazi sana. Ina maana hela imefanya kazi sana kwenye ile video. Ya maandalizi yalikuwa makubwa, tumegharamia kweli, tumevaa fresh unyama, tumewaka, tumehakikisha wote ambao wameshiriki pale wamewaka, wamependeza, ya imradi kivutie kwa watu. Yaani video ikitoka iwe na mvuto fulani kwa watu yani.
Tuseme kwenye upande wa mavazi, nikiangalia video ile kuna baadhi ya clip zinaonyesha kuna watu wale ambao mmeperform nao kwenye ile ngoma wamevaa vizuri sana. Imekuwa ni tofauti sana na ngoma za hapa kwetu. Labda mtu ambaye anaye kusupport, ambaye alikusupport kwenye upande wa mavazi vile.
Boss ndo kafanya hivyo.
Boss ndo kafanya.
Yeah, boss kafanya hivyo. Unajua unapotoa ngoma anatakiwa mpatie budget yote. Kwa budget yote nilitoa wazi, tukakaa na director chini tukaangalia cha kufanya. Director mwenyewe akapangilia akasema hapa inatakiwa hiki, inatakiwa hiki, na mimi nikaongezea la kwangu yani. Tunatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi, tulivyounganisha ndo tukapata video kama ile. Yeah.
Ukiangalia kazi zako ambazo ushafanya hapo awali na hii, ni utofauti upi ambao unauona?
Utofauti kufuatana, ngoma inapigwa sana mtaani, ila kuna baadhi ya ngoma zangu pia zishapigwa mtaani sana sana kabisa, ila walikuwa wajui nani anachokifanya, kwa sababu ngoma zenyewe zilikuwa napigwa mtaani, lakini zilikuwa bado hazijapanda YouTube na zilikuwa bado hazijapostiwa, zikawa kama vile zinavuja. Nilikuwa nikifanya nikipita sehemu yote zinapigwa, ila walikuwa wajui nani anaimba.
Vitu vipi ambavyo wako unapenda sana kufuatilia?
Nafuatilia sana wasanii wanafanya nini. Nafuatilia sana wasanii wanafanya nini na kipi sasa hivi wanachokifanya. Staili gani wanaimbaje? Kwa sababu ukiangalia uimbaji wa hapo nyuma kidogo na wa sasa hivi uko tofauti. Zamani mtu